Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mzaha TV? Siku ya leo nipo hapa katika mkoa wa Manyara. Ni katika mwendelezo wa makabila nchini Tanzania, na leo tunazungumzia kabila maarufu kabisa nchini Tanzania, na kabila hilo si lingine, ni kabila la Wailaqw. Na kama bado hujasubscribe Mzaha TV, tafadhali subscribe ili uwe karibu na familia ya Mzaha TV. Tunapozungumzia kabila la Wailaqw, pia huitwa Wambulu kutokana na jina la Mbulu. Ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Manyara na mkoa wa Arusha kusini mwa Ngorongoro. Lugha yao kuu ni Kiiraqw, jamii ya lugha za Kikushi za Kusini. Mwaka 2001 walikuwa 462,000. Hivyo idadi yao inakadiriwa kuwa yaweza kufika mpaka milioni 10 kwa sasa tunapozungumza. Tunapozungumzia Wairaqw, ni kati ya Wakushi wa kwanza kuhamia eneo la Tanzania ya sasa, ambapo kipindi hicho iliitwa Tanganyika. Walichanganyikana na Wadadoga na Wabantu inavyoonekana katika utafiti juu ya DNA. Wairaqw walitokea Ethiopia katika milenia ya 3 KK na kuelekea kusini kupitia bonde la Ufa. Nadharia nyingine zinapendekeza kuwa walitokea Mesopotamia ya kale. Hata hivyo, hakuna uhusiano dhahiri na nchi ya Iraq iliyopo katika bara la Asia ya Magharibi isipokuwa jina la kufanana. Na huu ndio mwisho wa makala yetu kwa leo, lakini nikwambie tu kwamba unapokuja hapa katika mkoa wa Manyara, basi unapokutana na hawa wa Iraqw wana mfanano kabisa wa sura na Waarabu, na wasichana kutokea hapa wanakuwa ni warembo haswa haswa. Bwana, kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe karibu na familia ya Mzaha TV.